Hoja kwenye ukurasa wa 3 ni swala la REA. Taarifa inaonyesha kwamba REA TANESCO wamefanya kazi vizuri sana, vijiji vingi vimefikiwa. Hilo swala kimsingi, mwenyekiti, ni quantity, kwenye quality ni tatizo. Ukipita vijijini watu wanalipia umeme miezi minne mitano, kule kuwasha tu umeme ni issue. Huko vijijini kukatika umeme wiki mbili sio tatizo. Kwa mimi niko nadhani halmashauri kuu ambayo ya chama tawala katika mkoa wa Njombe lazima tuwe wakali kweli kweli. Haya mashirika yanayosimamia miradi kama ya TANESCO kule vijijini kuna kelele. Nenda vijijini kule utaona sasa umeme uliletwa siku nyingi. Serikali imeshusha bei kutoka fedha zile nyingi, sasa ni 27 tu. Ukienda kijijini kule mtu anakuwekea taa mbili, taa mbili tu shilingi 165,000. Amelipa hiyo fedha, lakini kuwasha ni mbinde mpaka uandamane kule TANESCO mkoani au wapi ndio watakuwashia umeme. Kwa hiyo chama lazima tuwe wakali katika hilo kwamba kama umeme ungewashwa kila mahali ingekuwa ni biashara kubwa sana kwa nchi hii na tungepata mapato makubwa sana. Vinginevyo tukiri kwamba REA wameshindwa kufanya kazi kwa ubora, ili tutafute mbinu nyingine.
Kwa jina naitwa Hitler Benjamin Msola, katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Njombe. Ndugu mwenyekiti, mimi narudi pale pale kwenye REA. Taarifa inatuonyesha kwamba umeme, taarifa yake kwamba umeme umesambazwa kote, vimebaki vijiji vinne. Lakini jamani, TANESCO ni jipu. Wana majibu sio mazuri kwa wateja, wana vishoka wa kutosha. Anamwambia mtu nguzo shilingi 150,000 mpaka 350,000. Tumepita na ziara, mimi wilaya yangu na majimbo matatu, tumepita na wabunge, mikutano ya wabunge REA na TANESCO wamelalamikiwa sana. Ukienda jimbo la Makambako, jimbo la Lupembe, jimbo hili vijijini ni shida. Ndugu mwenyekiti na mkuu wa mkoa, nafikiri kuna wakati muondoke ofisini muambatane na REA. Huko vijijini wanaotapeli watu, wanawaambia 27,000 analipia miezi 6, wengine na miezi 7 hawajaipata umeme, alafu wanatuma vishoka kufika kule wanataka nguzo zilipiwe, wakati serikali inasema nguzo bure, alafu wanasema serikali yenu ya sisi. Na nyinyi mnafahamu kabisa kwamba juzi tu tumetoka kufiwa na Rais Dr. Magufuli, sasa yuko Mama Samia. Wanatafuta sababu za kumchafua rais wetu. Na mimi nilikuwa napenda mwenyekiti tutoe tamko hapa kwa mkuu wa mkoa hapa kwenye halmashauri hii, hiki ni kikao kikubwa. Kuanzia yani tukubaliane humu ndani kwamba watendaji wote wanaosimamia utekelezaji wa ilani, huyu mkurugenzi, huyu meneja wa TANESCO mkoa asimame ateremke. Yaani mwananchi akikulalamika akifika TANESCO kumuona meneja wa hicho kituo ni shughuli, wanaficha kuliko nafikiri almasi. Sababu sisi wengine kwenye maeneo makubwa tunakwenda pale kama watu wa kawaida, uone wananchi wanatendewa haki au la. Kwa kweli mimi niombe, na hii siku nilikuwa naisubiri kwa hapo, katika vitu vya kufanyia kazi leo, wakifikisha umeme kijijini wanapeleka shuleni, kwenye zahanati, wakimaliza wanaanza sijui transformer hamna, sijui mara nguzo, mara sijui zimefanyaje. Kuna watu wakipita njia ya nani ya mkato tu umeme wamepewa. Sasa tunakwenda wapi? Huko mahala Magufuli akishatuondoa, tusimkwamishe rais huyu Mama Samia. Na waomba sana mwenyekiti, muone niseme kwa uchungu, na kama kuna meneja hapa wa TANESCO hapa ajitafakari, ajitathmini kwenye huu mkoa, kama ameshindwa ajiondoke, kwa sababu hakuna sababu ya kubembelezana. Sisi tunaomba kura kwa wananchi kwa tabu ili kusudi tushinde. Tumeshinda, hao wanaotupa kura tena wanaanza kubabaisha. Kwa nini? Haiwezekani. Na mimi nilipenda asimame ni kwa sababu mimi kwenye eneo langu nilikuwa napata shida mkuu wa mkoa. Eneo hili ni kubwa na majimbo matatu, wananchi wanalalamika, ofisini kwangu na malalamiko kibao, haiwezekani. Leo hapa ndo mahala pake. Nilikuwa naomba niwasilishe mwenyekiti jambo bila muomba meneja wa TANESCO mkoa ajitathmini yeye mwenyewe na mameneja wenzake au wa pembeni, sijui Ludewa wapi, wote wajitathmini. Kama wameshindwa kazi, waende kwa mkuu wa mkoa wa resign, wapewe watu wenye uwezo wa kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Daniel Mhanza, ni kaimu katibu wa CCM wilaya ya Njombe. Ndugu mwenyekiti, Hilo swala la TANESCO hata mimi nilikutana nalo kwa meneja. Nafikiri baada ya kujenga vibanda vyetu tulilipia kutoka mwezi wa 4, kukawa hakuna utaratibu wote uliofanyika. Basi tulikuwa tunakwenda kila siku pale, tumeenda zaidi ya mara 5. Kila tukifika tunaambiwa bado vitakuja, tutakuja. Siku tukasema basi tunaomba tuonane na meneja. Bahati nzuri tulienda secretariat. Kufika pale ni mwenyekiti, kila ukimwambia mlinzi anasema hayupo. Sisi tukamwambia mbona tulimwona yupo ndani, akasema hayupo. Akatoka akaenda, akaja mtu mwingine, tuko nje pale, ukimwambia anasema mna shida gani? Kwa tukaanza kuuliza shida zetu tuzieleze pale nje na watu kama wanne. Sasa mpaka tukajiuliza, je, kukutana na meneja wa TANESCO wakati yule anatoa huduma kwa jamii mbona inakuwa ngumu? Lakini ukiacha hapo mwenyekiti, kulikuwa kuna watu walikalishwa nje kabisa ya fence, walikuwa wamekaa wanalalamika sana. Wanasema sisi tuna shida, ndio utaratibu uliopo. Kwa sasa tatizo kubwa linakuja kwenye chama, ndio tulikuwa tunalalamikiwa pale. Kiukweli tulijitahidi, tuliforce mpaka tukakutana naye. Kwanza yule mama anadharau, lakini ana majibu ya hovyo. Tulishajitambulisha kwamba sisi viongozi, mpaka tukajiuliza sisi viongozi tunafanyiwa haya, yeye mwananchi wa kawaida. Tumefika pale tukawa tunamweleza jinsi shida yetu tulionayo. Anasema nyinyi nendeni, tutakuja siku yoyote. Hatuna mita, hatuna waya. Tukamwambia okay, basi tuna sehemu moja tunaendeleza na ujenzi wetu, kuna nyaya zimepita juu nini hapa, tunaomba mje kusaidia na barua tulishaleta kutoa. Anasema msitupangie, msifanye mnavyotaka nyinyi, tuna utaratibu wetu. Mpaka nashukuru kwamba kuna mainjinia walikuwa wako pale, mmoja akasema manager, tunaomba basi twende site tukaangalie jinsi ya kuwasaidia. Yeye akasema msitupangie bwana, na sisi tuna utaratibu wetu. Sasa mwenyekiti na zuri yupo mkuu wa mkoa, manager pale mama ni jibu sana, ana malalamiko tangu analalamikia, na sisi tunapoongea kwamba yametukuta na majibu yake tumekutana nayo. Asante, naomba kuwasilisha.
Mimi kwanza nimekata tamaa kabisa za ofisi yangu ile, nalo rundo la barua ambazo wananchi wameandika juu ya meneja wa TANESCO, lakini mimi hanifahamu hata kwa uso, kwa sababu nimefika pale nimekuwa nazunguka kwa muda mrefu tu, napita pale hanifahamu. Nimekuwa nikizunguka pale, huyu ni mama, lakini watendaji wale wako pale wanasema yule mama ni mgonjwa, aliletwa hapa mahali ambapo watu hawana malalamiko, anapumzika tu, anasema kiuno chake sijui hawezi kutembea vijijini. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimetoa mpaka hiyo. Mkoa huu ni wa kazi, wananchi wanataka maendeleo. Sasa mazingira aliyozaliwa na mazingira aliyozaliwa inawezekana tofauti, mpelekeni kwa kuhusika. Sio sisi halmashauri kuu hapa tukae tunaazimia mtu ameajiriwa. Kwa nini tuazimie? Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wa mkoa ana uwezo wa kuzungumza na kiongozi aliyemleta, arudi huko akakae kwenye maeneo na viwilaya ambavyo watu hawataki maendeleo. Sisi hapa we are serious na development to extend, na sisi hatuhamrishi mtu yeyote anayefanya kazi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa tunamheshimu sana, watu wako makini, hawana ulalamishi. Sasa mtu asiye na nidhamu kama yule hapo, mimi natoka kifanya pale, umeme umekwenda kwenye nyumba kama 10 tu, vitongoji zaidi ya yote 5 havijapata umeme pale kijijini. Watu wanalalamika, wakija pale wanatambua katafute shilingi 300,000 upate nguzo. Tunayo majina pale tumeorodhesha. Sasa wa nini huyu? Kama wanaosema watu, tunakokwenda ni kugumu sana, kwa sababu wanatafsiri kwamba baada ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuwa chini ya ardhi, watu wanateka advantage sasa. Sasa kama wapo, kwa nini sisi chama tunayepeleka Irani tuwaondoe mapema? Tungoje mpaka 2025 for what? Mwenyekiti, halmashauri kuu hii tusiazimie mtu mdogo sana huyu. Mkuu wa mkoa tumuombe kwa unyenyekevu na ustadi alionao, mtu huyu aondoke, hatumhitaji Njombe.
Mheshimiwa Daniel Mhangwe, kama nimempata vizuri, kama sijapata jina naomba unisamehe. Amezungumzia utendaji wa TANESCO ambapo anasema hata uongozi wa sekretarieti ya chama ilivyofika pale na yenyewe haikupewa huduma kwa wakati. Mimi niseme hili ni utovu wa nidhamu, na amezungumza kwa hisia kuhusu utendaji usioridhisha wa meneja wa mkoa. Hili mimi nimelichukua na tutalifanyia kazi.
Limezungumzwa na Mheshimiwa Mgaya, naye amezungumza kuhusu utendaji wa meneja wa TANESCO. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie hili tunalichukua, tutakwenda kutoa ushauri kwa mamlaka.